I think nimefika mwisho, nimefika mwisho, siwadanganyi.
Doc mwenyewe alifunguanga mdomo akaniambia, mimi nitakudunga dawa na ukufe polepole na watu wasiwahi jua nini nimekuua.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, inasemekana Milly wa Doc kitu yenye imemumaliza ni ovarian cyst na kidney failure, according to what family members said. And kuna kitu nataka kuongelelea kidogo. Unaona sisi wanawake, be very careful with this ovarian cyst. Hii si jokes, but haiuangi watu, but inasumbuanga watu na inakuanga very painful. Unafuranga nini ovary moja inafura, yani unakaanga ni kama uko na mimba lakini hauna mimba. Na hiyo kitu my friend, how I wish. Unaona wale wa Kenya wenye mnakosa periods, ati unasema aki mi periods yangu ijakuja nasikia vizuri, unakaa maybe hata one year. You have to be very careful. Just hii ni kitu yenye imeumbwa itokange, like hiyo damu imeumbwa itokange, lakini haitokangi hata unamaliza hata one year. Mostly ina happeningi kwa watu wenye wanatumianga maybe family planning. Kuna family planning zingine unyeshangi. Na guys, ladies, we have to be very careful. Like we have to be very careful. Apart from hii yenye Milly anasema kuna masindano alikuwa anadungwa na huyo ex wake polepole, tuachane na hiyo. But pia kidney failure, and I would want to advise Kenyans. Unaona mafuta mingi ni mbaya na pia chumvi mingi ni mbaya. To avoid hizo vitu. And guys, kama unasikia kidney zako zikiwa na shida, ni vizuri uende hospitali mapema mapema. Saa zingine kidney zinasumbuanga wakati ambao umezeeka kabisa, ukiwa mzee kabisa, unasikia huu kidney failure, unasikia mara mtu yani mkojo imekwama, haitoki, vitu kama hizo. So sasa Milly wa Doc alikuwa na hiyo shida, but sasa vile watu walielewa maybe Milly wa Doc alikuwa na mimba, na hiyo mimba juu watu walikuwa wanasema amekufa kwa sababu ya incomplete abortion. Kumbe ni watu hawakuwa wameelewa vizuri. Watu wenye walimuona, wenye walikuwa na yeye hospitali. Actually Milly wa Doc, I've confirmed from the family, ameenda nini hiyo surgery mara tatu. Surgery yenye alikuwa anaenda ilikuwa ya nini? Sijui ilikuwa ya ovarian, sijui ilikuwa ya ovarian twist ama ilikuwa ya nini. But guys, acheni niwaambie, saa zingine unajiulizanga tu why. Mimi ninaombea Milly, yani aende mahali pema, juu wakati ambao amekuwa hapa under this sun, like she has been suffering a lot. Kama umewatch story yake kwa Tuko, that lady guys, alikuwa ameolewa, yani mtoto wake wa kwanza Brian alimzaa na Mkenya na alimzaa kwa sababu ya shida. But that guy alikuwa supportive mpaka akakuja akakufa. Ndio sasa Milly akaolewa na ule Mjamani. Ndio sasa akazaa Sheila. But I thank God watoto wake ni wakubwa. Kuna watoto wengine wanaachangwa wakiwa kwa wadogo sana. Unaona sahi kama Milly wa Doc hana mama, kama watoto wake wangekuwa wadogo ingekuwa aje? Lakini vitu zinafanyikanga na sababu. But guys, Wakenya wamekasirika. Nimeona Wakenya wamekasirika, wanasema watatafuta huyu ex wake. Wanasema watamtafuta, imagine. Okay. Guys, do you think, nataka sasa tuongee kama watu wazima. By the way, alikufia pale ni PHG.
Nakuru Hospital, hapo ndio alikuwa. Lakini nataka tuongee kama watu wakubwa. Guys, wakati ambao Milly anasema alikuwa anadungwa masindano na doc alimwambia atamfanyia kitu akufe polepole ama dunia ishangae ni nini hiyo unafikiria. And again, Milly wa Doc akiwa kwa live, vile alikuwa admitted OC, aliambiwa asishare location mahali yako for her security purposes. Lakini Milly sijui ni nani alimuadvise, akasema OC yenye alikuwa, hata siku haikuisha akakufa. Mimi naona hapa ni kama kuna game ilichezwa. Alafu pia kumbuka huyu husband Muteso wamekaa only for one month tangu waoane. Ndio maana nawaambia you don't trust these men. Like you definitely don't trust these men. I understand Milly hata angekaa single. She was financially stable. Milly, she has invested, she has saved. Mimi hata nashindwa alikuwa anafuatana. Juu guys, unaona haka kasako kutoka kwa huyu ex wake ambaye ni Doc kufika kwa huyu Muteso ambaye wamekaa only for one month, alafu Milly anakufa. Guys, mimi naona people are very, like, nowadays don't trust anybody, not even yourself. Because guys, mimi I understand ni kama hapa kuna kagame kamechezwa. Unajua Milly alitoa siri mingi sana za huyu jamaa, za ex wake, na zingine zilikuwa very sensitive, na ni kama Doc aliona maybe Milly ataendelea na kutoa siri tena tena na tena na tena, eh? Juu unaona mpaka Milly ako na record, eh? Milly anatoa hivi, anasema wewe kama unajua ulienda kuwekwa family planning hospitali ilikuwa inaitwa sijui nini, ulifanyiwa hivi ukafanyiwa hivi, kama unajua wewe ulipigia doc saa 6 usiku ukamwelezea shida yenye uko nayo akakupea dawa ukakuwa mwenda wazimu, yani kila kitu ako nayo, Mimi naona ile kitu yenye naona vile waliseparate, alianza kumuhunt na akasema tu polepole atawahi mumaliza. Na unaona sasa hivi vile ako chini ya maji, na tangu hiyo time ako tu chini ya maji. Mimi naona Milly hajakufa kifo ya kawaida. The moment juu huyu jamaa ni daktari na anajuana na madaktari wengi na anaweza enda hapo apeane mapesa mingi, Milly adungwe madawa za kukufa akufe, eh? Juu sasa hapo si watajitetea obvious, si Milly alikuwa mgonjwa. Si sasa alipelekwa OC. Ni mipango ya Mungu, wanaweza sema hivyo. But guys, let this be a lesson to all Kenyan ladies. Na pia kama uko na shida yeyote, kama unasikia uko na shida yoyote, maybe unaenda kususu unasikia uchungu, maybe unasikia huku uchungu, maybe unakaa kama uko na mimba lakini si mimba, enda hospitali uende ukafanyiwe full body check up. Na this madaktari, mimi hata nimeanza kuwaogopa. Wewe unafikiria hiyo kitu yenye Milly alisema kuhusu huyu ex wake ni kitu ya uongo ama ni ya ukweli? Lakini Milly si aliexpose huyu jamaa. Hata huyu jamaa, hata kama ni mimi ningesikia uchungu, but haki angemsamehe. Sasa hizo masindano ndio nauliza, mbona Milly alisema ni masindano za kukufa polepole? Na why is it that, kwani mnaye Milly alikuwa tu zombie? Sasa atakaa aje adungwe sindano na ajui ni ya nini? Na ni ya nini sasa? Why should you inject me na sijakwambia niko mgonjwa ama nini na nini, ama nikwambie nataka?
Kuna masindano zingine utadungwa za kukufa polepole. Like guys, another day nilikuwa pale kwa traffic, nilichelewa, ilikuwa tulikuwa na bash mahali na nilikuwa na gari na ilikuwa saa 7. Uzuri sikuwa nimelewa. So tukapatana na road block mahali kwenye hata hakujawahi wekwa road block. So watu askari wakanini, si mnajua mnaelewa hizo vitu. So walikuwa wanaangalia gari ako kakitu kakitoa sauti, wanakupea unapuliza, ukipatikana wanakushika. So kuna jamaa mwingine my friend alileta shida. Huyo jamaa alipigana na mapolisi. Huyo jamaa hapo ndio niliogopa mapolisi. Kumbe walikuwa wamebeba masindano. Na sasa mimi unajua huyo jamaa alipiga huyo polisi kofia ikaanguka. Sasa vitu za white zikaanguka chini. Kuanguka chini, mi naambia best yangu, nilikuwa na best yangu. Naambia best yangu, guy, kwani wale polisi wamebeba mpaka candles? Ndio hizo zote zimeanguka na ni kama zimekatika katika. Na sasa best yangu alicheka akacheka, akaniambia hizo ni masyringes. Eh? Aya, tukiangalia hivyo nikaona mmoja ikatolewa ikadunga huyo mwanaume nini? Ikamdunga sijui alidungwa hiyo sindano. Imagine akalala kabisa. Ai. Sasa watu wakaleta shida, wakachukua hizo ma road blocks wakazitupanisha huko, hizo chuma zilitupanishwa huko, gari zikapita. Hata ni hivyo afadhali, juu hata sisi pia tungeshikwa. Best yangu alikuwa hivi, alikuwa hata amezima guys. So nikashindwa, ai, why is it that amedungwa hiyo sindano na watu wakaleta shida, na vile amedungwa tu hiyo sindano ati amezima kabisa. Yaani alianguka tu akanyamaza na akapoteza fahamu kabisa, yani akatulia tu. Sasa nikasikia kumbe hawa polisi wa traffic wanadunganga mtu hivyo ndio waende wamuibie masimu, mapesa zenye alikuwa nazo. Yani this police will never ever see heaven. Na ndio maana nawaambianga, unaona mwalimu, polisi na daktari, those people, ukiolewa na hao watu watatu utakuwa na shida sana. Utadunga mtu aje sindano na hata sindano sijui ni ya nini. Eh? Lakini I really appreciate those people wenye walikuwa around. Eh? Na ni usiku, ilikuwa saa 8 usiku. Watu walipiga maduru hapo, wakasema kwa nini, hata niko na hiyo video, nilichukua video. Wakauliza kwa nini mumemdunga sindano, kwa nini mume, na hata hey. Anyway, Milly, rest in peace. Mungu akusamee tu. For sure you have been suffering hapa Kenya. Under the sun. So, naelewa mahali umeenda utakuwa vizuri. So guys, bye bye. What do you think?